Mtu wa kutokea wapi?
Ni wa hapa hapa. Ni wa hapa hapa tu Ifakara.
Ni mwenyeji kabisa wa Ifakara
Ni mwenyeji kabisa Ifakara.
na upo na familia hapo huko ulikopanga.
Nipo na familia.
Sawa, ningependa kufahamu sasa na wewe kama Mtanzania, kama mwana Ifakara, kama mwana Kilombero, unaifahamu vipi dawa ya 4A9?
Dawa ya 4A9 naifahamu kupitia matangazo, lakini kwa muda mrefu kidogo. Kuna mtu ambaye alikuwa anaitangaza sana dawa hii ambaye nilikuwa namfahamu kwa jina kama Mpapai, na kwa sasa hivi ndo kama hivyo ninavyopata maelezo kupitia kwa Msigwa, ndo iko hivyo.
Kutokana na kuifahamu kwa kuisikia, je, una kipi cha kumshauri T.R Msigwa kuhusiana na dawa ya 4A9?
Ushauri wangu kumshauri T.R Msigwa kupitia dawa ya 4A9, kwa maana kwamba ili matangazo yaruke zaidi, matangazo yanatakiwa yawekwe sana kwenye matamasha kama michezo, kwa sababu ukiweka michezo labda kuna mashindano fulani, unaweza ukawa unaandaa jezi, unaweza ukagonga nembo yako, unakuwa kama mdhamini wa hiyo ligi. Na kwa sababu katika swala la michezo kunakuwa kuna mkusanyiko wa watu wengi sana, kwa hiyo unaweza ukatangaza vizuri sana juu ya dawa hiyo 4A9.
Sawa, timu ya 4A9 inapita inakusanya maoni tofauti tofauti ya Watanzania. Je, wewe kwa uzoefu wako ushawahi kuona kuna timu nyingine yote ambayo inapita kukusanya maoni tofauti na timu ya 4A9 ya T.R Msigwa?
Hapana, sijawahi kuona ikapita.
Kwa hilo sasa una kipi cha kumwambia T.R Msigwa?
Na kitu ambacho nachopenda nimwelekeze Bwana T.R Msigwa kwa hiki ambacho anachokifanya kupita mtaani na kuchukua maoni ya wadau, anafanya jambo jema sana, na kwa maana kwamba hata wale watumizi wa hizi dawa wanakuwa wanatumia, hata kuna wengine labda wanakuwa wanahofia, wanataka kujaribu kutumia lakini wanashindwa. Kwa kupitia hivyo wanaweza kupata uhakika zaidi kwamba hii dawa ikawa ni nzuri, na wanaweza kufuata na wakafahamu, wakaulizia wapi inapopatikanika, na wakaja labda kutoa maelezo yao na kipi vitu ambavyo vinavyowasumbua katika miili yao, watakuja kupata tiba hizo.
Wewe kwa upande wako hauna labda jirani au wewe mwenyewe au ndugu ambaye ameshawahi kutumia dawa ya 4A9?
Kwa jirani au mimi mwenyewe bado sijawahi kusikia wala kuona bado.
Bado tunaendelea kukusanya maoni tofauti tofauti ya wananchi wa Tanzania hususani wa bonde hili la Kilombero ambapo T.R Msigwa baada ya kukamilisha tafiti zake kuhusiana na dawa ya 4A9 sasa anakusanya maoni ya Watanzania, wananchi wana.